Kinondoni jijini Dar es Salaam imesema itaanza operesheni maalum ya ukusanyaji kodi mtaa kwa mtaa kutokana na baadhi ya wafanyabiashara kutokulipa kodi kwa hiari licha ya matangazo ya mara kwa mara ya kuwataka wafanyabiashara hao kulipa kodi kwa hiari yakipita. Hamisi Suleimani ana taarifa zaidi.
Meya wa Manispaa Kinondoni Songoro Mnyonge akizungumza na waandishi wa habari amesema operesheni hiyo itaanza mara moja mtaa kwa mtaa kutokana na wafanyabiashara kushindwa kuitikia wito wa manispaa hiyo wa kulipa kodi kwa hiari.
Tumekaa kwenye kikao cha kamati ya fedha na uongozi, tumepitia chanzo kwa chanzo, tumeona mwenendo wa ulipaji hauridhishi. Kwa hiyo tutapitia vyanzo hivyo. Kwa hiyo tutakapokwenda mtaa kwa mtaa, kila anayehusika kwa kila chanzo tutamfikia alipo. Na kwa kuwa tuna data sisi za wafanyabiashara wote wale wanaofanya biashara, tutakwenda na data hizo. Lakini kwa kuwa zipo biashara nyingine, tumepata taarifa kupitia vyanzo vyetu, watu wamefungua biashara hawajawahi kuwasiliana na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ingawa mimi sio msemaji wa TRA, lakini hawajawahi kuwasiliana na Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ambayo ndio mtoa leseni wa biashara husika.
Hadi kufikia tarehe 30 kwa maana ya Novemba, ikiwa ni miezi mitano ya utekelezaji, manispaa yetu imeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 15.7, ikiwa ni sawa na asilimia 32 ya kiutekelezaji. Ukipiga kihesabu kwa maana ili uweze kufikia lengo la asilimia 100, tulitakiwa tuwe tumekusanya jumla ya shilingi bilioni 20.5.
Aidha, Meya Songoro amesema manispaa hiyo sasa itaanza kukagua kila jengo linalojengwa kutokana na kuanguka jengo katika eneo la Goba kwa Awadhi ambalo limesababisha vifo vya watu watano pamoja na watu 17 kujeruhiwa, huku katika manispaa hiyo ya Kinondoni kukiwa na changamoto ya ujenzi usiozingatia sheria kwa zaidi ya asilimia 70.
Sasa tumesema na hilo eneo tunapitia. Nimewataka wataalamu hapa, mtaa kwa mtaa, kuna nyumba inajengwa, tunataka tuone michoro yake ililetwa na ilipitishwa na nani, kibali chake kilitolewa na nani, na ada iliyolipwa ni shilingi ngapi. Nadhani mmeona tatizo lililotokea Ubungo. Leo nyumba inaweza ikaanguka. Ikishaanguka, responsibility itakuwa ni ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwamba ilijengwaje na mpaka ikafikia hatua hiyo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.